Taifa Stars hii leo inacheza dhidi ya Congo. Mchezo wa kwanza wa jana kwenye Congo alipokuwa nyumbani, Taifa Stars amekubali kichapo cha goli 1. Hii leo wanarudiana hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo unauzungumziaje?
Mchezo wa leo utakuwa mgumu, lakini ugumu wa mchezo haumaanishi kama sisi tutakosa matokeo. Leo shida yetu ni moja tu, Taifa Stars kupata matokeo dhidi ya Kongo ambao tulijifunga kwao. Mimi siamini kama tulifungwa. Tulijifunga sisi, na sisi tunataka kugomboa lile goli, tuongeze bao lingine ambalo litakuwa na muhimu sana kwetu kama tukishinda mchezo wa leo, kwa sababu ukiangalia kundi lilivyo, sisi tuna pointi 4, Kongo ana pointi 9, Guinea ana pointi 3. Kwa hiyo kundi Guinea ameleta ugumu baada ya kushinda mchezo wake. Kwa hiyo na sisi leo kwa namna yoyote lazima tushinde game ya leo ili tujisogeze mbele, tuwe na pointi 7. Tukiwa na pointi 7 Guinea atakuja nyumbani kwetu ambaye tukimfunga tutakuwa tumefikisha alama 10 moja kwa moja. Kwa kundi lilivyo tutakuwa tumeshafuzu kwenye hatua inayofuata ambapo tutakuwa tumefuzu AFCON. Kwa hiyo leo ndo mchezo wa muhimu kuliko mchezo wowote ule. Watanzania ni wengi ambao wanamiminika hapa kiwanjani kuhakikisha kwamba kila mtu anataka kuandika historia mbele ya Kongo. Tunamfunga tukiwa pamoja uwanjani. Kwa macho ya kawaida ule unaona ni uwanja, lakini ile ni tanuri la moto ambalo leo Kongo atavuta pumzi ya moto pale. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akatoka Kongo mbele ya Tanzania ambao tumejeruhiwa. Yaani tuna hasira na Kongo, lazima tuwafunge. Kizuri ni kwamba Kongo wanatuogopa kupita kiasi. Kwa hiyo mimi najua kabisa kwamba Kongo wanatuhofia sisi. Na sisi leo tunasema tutawapiga fimbo kama wao wanavyosema kwao watatupiga fimbo. Kwa hiyo na sisi leo tunawapiga fimbo.
Tumejipa imani kwamba Taifa Stars ikiwa ugenini huwa inafanya vizuri, na kama ambavyo mchezo wa kwanza ilikuwa watu waliamini kuwa mchezo wa kwanza Taifa Stars atapata ushindi, lakini leo yuko katika dimba la Benjamin Mkapa ambalo watu wengi wameshajipa imani kwamba Taifa Stars akiwa nyumbani afanye vizuri. Hii kwenu imekaaje?
Watanzania wameshabadilika kwamba lazima watashangilia. Unajua kitu ambacho kinatufelisha, watu hawashangilii mpira, watu wanakuja kuangalia matukio, lakini watu wanakuja uwanjani kama makocha. Hicho kitu ambacho kinaigharimu timu ya taifa. Wachezaji wanajikuta wapweke, mashabiki wamejaa wengi afu washabiki. Lakini leo kwa vibe nilivyoliona, alo, uwanja utakuwa hautoshi na kila mtu anataka kushangilia kwa nguvu ili tuweze kupata alama 3 mbele ya Kongo ambao wanatuogopa. Kwa hiyo mimi nadhani kabisa kwa timu yetu ilivyo na aina ya wachezaji tulionao tutakwenda kuwin game ya leo. Sina wasiwasi.
Hamasa imekuwa kubwa sana na mpaka sasa unaona mashabiki wamejitokeza wengi sana hapa katika dimba ile la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaona wanafunzi sasa hivi tumeona wamekuwa wengi sana. Hili nalo wewe unalizungumziaje kwa namna ambavyo umeona?
Wanafunzi kwanza hawa ndio taifa la kesho ambao inatakiwa wafundishwe uzalendo, waelewe maana ya timu ya taifa. Nimefurahi sana kuona wanafunzi wengi uwanjani kwa sababu hawa watakuja kuwa mabalozi wazuri baadaye, kwamba wafundishwe uzalendo wangali bado wadogo. Sasa hivi kuna watu hawapendi timu ya taifa. Kwa nini? Sijajua kwa nini hawapendi timu ya taifa. Lakini timu ya taifa ndio timu ya kwanza kuipenda kwa Mtanzania, kwa sababu hii timu yetu sote, ikifungwa umefungwa. Yaani leo hii hakuna Mtanzania anaweza akanicheka mimi kama shabiki wa Taifa Stars tukifungwa. Unanichekaje wakati naye mwenyewe ni Mtanzania? So hawa wanafunzi inabidi wafundishwe uzalendo, na hapa ndo sehemu nzuri ya kujifunzia uzalendo. Washabikie, hata wakikua waendelee kushabikia pia timu ya taifa.
Kitu gani ambacho unaona hii leo huenda kikawa cha ziada, kwa sababu ukiangalia huu ni mchezo mgumu sana. Kongo ni watu ambao wanahitaji sana matokeo katika mchezo huu, lakini pia Taifa Stars ni mchezo ambao wanatamani sana wapate matokeo kwenye mchezo huu, na ndivyo ambavyo ilivyo. Unaona Taifa Stars hii leo akipata matokeo?
Ya, matokeo mazuri. Naona kabisa tunaenda kupata matokeo mazuri, mwitikio wa mashabiki, lakini pia maandalizi, nimehudhuria mazoezi, nimeona wachezaji wana morali. Mimi nilikuwa ni moja kati ya watu ambao nilisafiri kwenda Kongo. Ya, kuanzia mechi ya kule mimi sikuwa na wasiwasi. Nilikuwa nikiwaangalia wachezaji namna walivyo, hali zao, ni watu ambao walikuwa wanatia hamasa kwamba hatuwezi kuogopa mashabiki. Kweli mpira unaenda kupigwa pale kwenye dimba lile pale Kinshasa. Jiji la Kinshasa limeshangaa, hata rais wao akabaki anashangaa Tanzania inacheza mpira gani? Ni mpira mkubwa. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kisema ule ukweli. Ninaamini tu kwamba muda utaongea na sisi tutakwenda kuwa tishio kwenye mchezo wa leo na timu zingine zitatuogopa.
Shukuru sana.